الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Tuko safarini tunaelekea Msambweni katika kijiji cha Mangawani, ikiwa sikukosea. Tunaelekea huko min ajili ya kwenda kuutembelea mradi wetu wa madrasa. Ni madrasa ambayo tulianzisha huko Mangawani kupitia amri ya shekhe wetu, mzee wetu mwenye baba, na alhamdulillah watu wakatuma amana zao na tukaweza kuweka msingi, na miongoni mwa wale ambao waliweza kulienua jengo kama hilo kupitia pesa zao ni ndugu yetu Musallam kutoka Oman ambaye alinitumia shilingi 100,000 ili tuweze kulienua juu pamoja na mandugu zetu wengine. Na leo hapa niko na shilingi 100,000 ambayo imetoka kwa mandugu zetu kupitia ndugu yetu Khalid Alian, ambayo laki kama hii inshallah tutaifikisha katika eneo kama hilo. Na leo nimeamua nende mwenyewe kufikisha hizi pesa ili tupate kuliangalia lile jengo limefika wapi na tupate kuwaangazia nyinyi na tuangalie ili likamilike kutahitajika nini na nini na nini. Kwa hivyo tuweni pamoja ndugu zangu watazamaji, ili tuweze kulikamilisha jengo kama lile katika sehemu ambayo yahitajika haswa madrasa, kwa sababu ni eneo la mbali sana, ni eneo la ndani. Kama utakavyokuona kwenye picha zetu tutawaonesha, ni sehemu ambayo kwamba ni vigumu watu kufika katika maeneo kama yale. Na tuelewe ya kwamba katika kukumbushana tu, manake najua mnaelewa haya kwamba ni thawabu nyingi mtu atazipata iwapo ataweza kufanya khairati kama hizi za mtu kutanguliza sadaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuna mtu ambaye atakuwa mwenye kujuta pale wakati atakapokuwa yeye watolewa roho, kujuta ya kuwa kwa nini mimi sikufanya jambo fulani, ila ni mtu atajuta lau kama hakuweza yeye kutoa sadaka katika dunia hii. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu asema wa anfiqu, natoweni, mimma razaqnakum, katika zile ambazo tumewaruzuku nyinyi, min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajafikiwa na mauti. Fayaqul, akawa hapo atakapokufikiwa na hayo mauti akamwenye kusema rabbi, ewe Mola, laula akhartani ila ajalin qarib, natamani unicheleweshe mimi usiitoe roho yangu, fa asaddaka, ili nipate kutoa sadaka, wa akum minas salihin, na niyo ni katika wale watu wema. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Lakini Mwenyezi Mungu asema kamwe hacheleweshewi muda mtu wa kutolewa roho ikiwa tayari muda wake ushafika. Wallahu, Mwenyezi Mungu, khabirun, ni mtambuzi, bima ta'malun, kwa yale ambayo munayo yafanya. Kwa hivyo wakati kama huu naona mbeba gari moja tu ile, kwa sababu mafuta ya petroli sio kuna lolote nengeze. Basi tuoni pamoja ndugu zangu watazamaji katika safari yetu hii, na hivi sasa ni saa 8 dakika ngapi? Saa 8 dakika 20. Salamu alaikum. Habari zenu? Mnasoma shule gani?
Sacred Heart.
Oh, uko form ngapi?
Siko grade 7.
Oh, class 7 sio?
Mm.
Ah, mfanye bidii.
Sawa.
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 Muna Message gani mnataka kuitoa kwa vijana wenzenu wale ambao kwamba hawataki kusoma?
Ukisoma itakusaidia maishani.
Ha? Mwambiwa vijana wale ambao hawataki kusoma, tusomeni ili tupate kufanya nini? Elimu asema itatusaidia maishani. Sawa? Iwapo mtakuwa hamutaki kusoma au hawataki kusoma, nyinyi najua mnataka kusoma, ndio maana mnavuka feri kwenda mpaka town kwa ajili ya kwenda kutafuta elimu, sio? Ni muhimu sana kwa sababu iwapo utakuwa hutaki kusoma, mwisho kesho utafanya nini? Utakwenda kuiba, utashika kipanga umpige mtu ndio upate nini? Lakini ikiwa unasoma, kesho unakuja kupata kazi, unakuwa manager, au sio? Unakuwa governor, unakuwa MP, sio? Lakini mpaka wewe umesoma, sio? Haya, na vijana wenzao nafikiri mshasikia haya. Naona na hapa namuona shekhe wangu yule Shekhe Idris kule. Njoo hapa utupe maneno mawili matatu bwana. Asalamu alaykum.
Kwema.
Sheikh Idris ni mmoja katika viongozi wa baraza ambao tulikuwa hapo kwa miaka mingi sana, na leo nimefurahi.
Kama miaka mingapi?
Na miaka mingi 15 na kuanzia mimi hata sijui kuzungumza, nikija CIPK nakaa tu kama zuzu mkanifundisha mpaka nikawa
Kama miaka mingapi? Ndio. Kwa kufundisha mpaka ukaelewa, mpaka leo umekuwa mwalimu wa walimu wako.
mpaka leo nimekuwa sasa, sijui niseme ni mfidhuli ama ni vipi. Labda una message yote labda.
Kuhusiana na nini message unataka?
Sana naona vijana mashallah wamevuka upande wa pili kwenda kutafuta elimu, wametoka kutoka Likoni kwenu mpaka huku.
Ndio.
Nikawaambia kwamba ni muhimu sana, iwapo hamutokuwa hivi, hamutosoma, basi kesho ndo mtajiunga na watu wa kupiga tu vipanga kutafuta. Lakini mkiwa namna hii, kesho mtakuwa mawaziri, kesho labda kuwapa nasaha zaidi kuhusu hilo itakuwa ni bora zaidi.
Kuwapa nasaha zangu kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridhat, kuitafuta elimu ni ubora na elimu yenye manufaa. Kwa hiyo vijana someni, mwe na elimu yenye manufaa kuwasaidia umma, tena sekula mwe nayo na vile vile dini yenu pia mwijue. Khairukum man ta'allama hadha wa jamaa hadha, mbora wenu anayechukua hichi alijifundisha hiki na akachukua wengine akachanganya katika elimu yake. Kwa hiyo ikiwa mwizi katika elimu ni uzuri zaidi, unachukua ujuzi kutoka kwa wenzako. Usiwe mwizi wa kuibia watu mali zao, utapata dhambi. Lakini kuigiza mifano mizuri katika wenye elimu, wanazuoni wakubwa wakubwa, utapata fahamu za kuweza kunufaisha wewe na jamii yako na mtu wa kujielewa. Kwa hiyo vijana, take care. Salamu alaikum.
Kwa hivyo na mimi nikiongezea wale vijana wetu na mabinti wetu wanaojibehenesha kwenye mitandao, kisa na maana wanawaiga wa magharibi, ndio tuwaigeni, lakini tuwaigeni kwa yale mazuri. Kwa nini tuwaige kwa mabaya? Hatukatazwa kuiga, au sio?
Hatukataza kuiga.
Lakini tuwaige, mbona ile mazuri hatuwaigi? Wazungu leo utaona warusha maroket. Hii feri inatengenezwa na mzungu hivi. Sisi hatujui kutengeneza chochote. Kwa nini hatuwaigi kwa mambo haya? Tunawaiga katika mambo ya sokuwa na maana. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hadha Abu Shuraim.
Aka.
Niambie. Mbona sikuona kidogo?
Vipi Ray? Ah?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.